Bana, dakika 90 zimetamatika Benjamin Mkapa, hatimaye Young Africans wame kwa hatua inayofuata. Ushindi mzuri kweli kweli. Hivi ndivyo ambavyo Tanzania inaendelea kung'ara, dunia inapata kuelewa kwamba Tanzania sasa wameamua kweli kweli kwenye mashindano ya Afrika. Yanga anafanya Watanzania wanachohitaji kufanywa. Hivyo ndivyo ambavyo wamefuzu hatua inayofuata. Mapunda, uko vizuri bro?
Ah, mimi niko vizuri. Mungu ni mwema kila wakati na hii ndo asili yake.
Ndio bana, na tuko hapa kwa ajili ya kusherekea haya ni mafanikio ya timu kutokea Tanzania, lakini yaishi kuwa ya kwao kwa sababu Simba ikicheza Tanzania inacheza, na Simba ikishinda Tanzania imeshinda, Yanga ikicheza pia Tanzania inacheza, ikishinda Tanzania.
Kabisa kabisa. Ya ndio ndio ya of course ndio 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 kabisa. Tanzania imeshinda kabisa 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 kabisa.
Bana, kabla hatujaendelea tuwapongeze Yanga Afrika na ule wimbo wao ule wanasemaga, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwa, wambie sisi ndo oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwa, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto.
Kabisa kabisa. Yeah. Ndo Yanga, oh Afrika, wambie ndo Yanga, watoto wa Jangwani, ndo Yanga, ndo Yanga, watoto wa Jangwani, ndo Yanga, oh Afrika, ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mitaa inazungumza, si mitaa ya Twiga na Jangwani, bali Afrika nzima bwana, wamepata taarifa kwamba Young Africans wamepindua meza kibabe Benjamin Mkapa.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Steve, kabla hatujatazama kulikuwa na dakika 90 za aina gani, lakini nataka tuanzie kumtazama Uchizi Vunga ambaye kwa namna moja ama nyingine alipewa heshima kubwa kweli kweli, na yeye leo tumemuona.
Ndio. Ya. Kabisa. Ya.
Nini hasa ambacho amekiona kwa Uchizi Vunga kabla hatujatazama mchezo wenyewe kwa ujumla?
Of course Uchizi Vunga siku ya leo ameweza kuonyesha kiwango bora kabisa kwa sababu tumemuona katika first half kitu ambacho aliweza kukionyesha, tumeona dribbling zake ambazo ameweza kuzifanya, tumeona contact zake ambazo zimeweza kukutana, amekutana na Ibrahim Bacca zaidi ya mara tatu, amekutana pia na Mohamed Doumbia.
Ndio. Ndio. Yeah.
Doumbia alikuwa anacheza eneo la juu, lakini amekutana na Uchizi Vunga, lakini pia amekutana mara tatu pamoja na Dickson Job.
Okay.
Kwa hiyo katika makutano ya namna hiyo inaonyesha ni kwa namna gani alikuwa ni mchezaji ambaye anatumika zaidi katika eneo la mbele kufanya mambo yaweze kuwa rahisi, lakini wakati mwingine amekuwa akileta rabsha upande wa kulia, upande wa Israel Patrick Mwenda.
Okay. Yes.
Kuna eneo ambalo aliweza kuleta rabsha mpaka Israel Patrick Mwenda aliweza kufanya makosa na kuweza kutoa pasi kwa Doumbia, ambapo Doumbia hakuwa katika wakati mzuri wa kumiliki ule mpira, aliweza kupokwa mpira na ilikuwa hatari kweli kweli.
Okay. Ndio.
Lakini pia unaona kabisa katika maeneo hayo yote amekuwa ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye si ajabu aliweza kutoa effort yake hadi ya mwisho. Unajua kwa sasa ligi yetu ya Tanzania imekuwa ni ligi kubwa sana, inazungumzwa kuwa ni ligi ambayo imeshika katika top 10 yenyewe pia ipo katika eneo zuri kabisa, inapanda ligi namba 4, inashuka ligi namba 5, kwa hiyo inacheza katika namba hizo.
Very sure.
Kwa hiyo ukiangalia mchezaji yoyote ambaye anatoka ukanda wa kusini au ukanda wa CECAFA anapopata nafasi ya kuja kucheza na Tanzania, timu yoyote iwe Azam, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Singida, anapopata nafasi hiyo huwa anaonyesha mpaka katika tone lake la mwisho.
Yeah. Iwe Singida.
Kwa hiyo nafikiri Uchizi Vunga style ambayo alikuwa amecheza leo, alikuwa amecheza katika kiwango chake cha mwisho, na wanasikia na wanaona kwamba baada ya mechi ya kwanza yeye ndo alikuwa sababu ya wao kuweza kupata matokeo.
Okay. Yes.
Wanasema plea assist ilikuwa imetoka kwake kabla ya kufika mfungaji, yeye ndo alikuwa ameanzisha ile movement mpaka kuja kusababisha goli.
Kwake Uchizi Vunga. Ndio.
Kwa hiyo na media nyingi za Afrika Mashariki zimeweza kuimba jina lake na hadi anafika wameweza kuzungumzia Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia naye amesikika mara kadhaa akilitaja jina hili. Na Ali Kamwe unafahamu ni mchambuzi wa soka, lakini pia ni msemaji wa klabu, na sio msemaji tu wa klabu, klabu ambayo inasemwa vizuri zaidi katika bara la Afrika. Kwa hiyo anapokuwa analitamka jina la Uchizi Vunga mara nyingi zaidi mchezaji anajiona kwamba natakiwa nikaonyeshe kitu. Ndicho ambacho aliweza kukionyesha siku ya leo Bwana Sisco.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo Uchizi Vunga tumeanza naye, kwa sababu kabla ya mchezo yeye ndiye ambaye alikuwa mtu anayezungumzwa zaidi kuliko timu yenyewe ya Silver Striker. Nini hasa ambacho amekionyesha Yaliyomo yamo. Mapunda Steven amepata kumwelezea kwa undani na uzuri zaidi, lakini cha kufurahisha ndio hivyo tena, Young Africans imesonga mbele kwa hatua inayofuata sasa. Unaweza kusema kwamba tuna asilimia kubwa mno ya timu zetu zote nne kutinga hatua ya makundi kwenye mashindano ya CAF.
Ndio. Yes. Yeah, Africa, of course, of course, of course.
Unanipata uzuri Simba hajacheza, lakini si hatuna shida naye mnyama.
Yeah. Ah, Simba sasa hapo Simba kashamaliza shughuli.
Mnyama hatuna shida naye.
Shughuli kashamaliza ugenini ile Cisco.
Yani mnyama mafi shughuli, yani shughuli imekwisha, wanasema haras, yani bas, haras.
Yaani shughuli wanasema mafi, hamna kitu tena. Yaani Tanzania imeshinda. Ah, kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Mnyama atawauliza tu kwamba mnahitaji mzike ama msafirishe kule kwenu.
Au msafirishe kabisa kabisa. Ah, kabisa kabisa.
Bana, bado tusalie hapa hapa Benjamin Mkapa kwenye dakika 90 za Young Africans dhidi ya Silver Strikers.
Ndio.
Turejee sasa kwenye mchezo. Nini hasa ambacho tumekishuhudia? Young Africans walikuwa bora wapi kwenye dakika 45 za mwanzo, lakini pia kwenye dakika 45 za pili ambapo zimetamatisha dakika 90 siku hii ya leo.
Tumeiona teamwork ndani ya Dar es Salaam Young Africa, tumeona pia commitment kwa wachezaji, lakini pia tumeona nia thabiti ya kuhitaji kuweza kuimaliza mechi mapema, na ndio maana ukiangalia first half walivyokuwa wameanza, kabla ya dakika 10 za kwanza wameweza kuandika bao, na hili si jambo ambalo limekuwa surprised sana kwa wale ambao wanaujua ubora wa Yanga, kwa sababu kocha Patrick Mabedi katika mkutano na waandishi wa habari alisema kwamba anafahamu kuwa ametanguliwa, lakini yeye pia hana sehemu yoyote ya kuweza kujiuliza zaidi ya kwenda kushambulia na kuhakikisha kuwa anaweza kupata matokeo ya haraka zaidi.
Okay. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye first option yake ilikuwa ni attacking, second option ni attacking, third ilikuwa ni attack and attack.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa hana namna yoyote ya kuweza kujilinda, alikuwa hana namna yoyote ya kuweza kumsubiri aweze kuact na aweze kureact.
Ndio.
Ilikuwa ni option kwamba tunaweza kuact kwa mpinzani wetu.
Okay.
Tunaona first half anapiga shot on target tatu, katika shot on target tatu, mbili zinazaa mabao, moja inagonga besela. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kwa namna gani hawa watu walikuwa so accurate.
Mesela, yes.
Wanapiga off target, wanapiga mipira ambayo inalenga lango, kwa maana kwamba off target zilikuwa tatu. Prince Dube alipiga nje, Mudathir Yahya basi alipiga nje, lakini pia tunakuja kuona Pacome Peodoh Zouzoua anagongesha besela, lakini pia kwa Dickson Job unaingia, tunakuja kwa Pacome Peodoh Zouzoua unaingia. Kwa hiyo unaona katika first half pekee walidhamiria kuweza kuimaliza mechi na iliweza kumalizika. Lakini pia eneo lingine ambalo Yanga walifanikiwa zaidi ni selection ya kikosi. Tunaona walicheza na double pivot, tunasema walikuwa wameanza na Duke Abuya, pia wakawa wameanza na Mudathiri. Lakini wakati huo huo pia kumbuka kulikuwa na kiungo mwingine ambaye alikuwa anafanya mambo kuwa rahisi zaidi, Mohamed Doumbia.
Yeah. Dumbia.
That's why alipokuwa ameumia Mudathir Yahya Abbas, walivyokuwa wamebaki Duke Abuya pamoja na Mohamed Doumbia, hukuona tatizo lolote, akaingia Edmund John.
Mamadi Dumbia, yes.
Wakati huo pia Maxi Mpia Nzengeli akaingia katika majukumu yake sawia ambayo ameyazoea toka enzi ya Miguel Gamondi na Sidlamovic. Alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo kubwa la kiwanja ambalo kwa sasa tukiangalia Simba tunaona mambo haya wanakwenda sasa kumwambukiza sana udogo wake, kumwambukiza sana aweze kucheza katika role ya namna hiyo ambayo anacheza Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye kama ni mchezaji farasi ambaye tunamuona anakwenda eneo la pembeni, eneo la katikati.
Okay.
Hii ilikuwa imepelekea kuweza kuivuruga zaidi Silver. Kulikuwa hakuna utulivu, na ndio maana hata goli ambayo analifunga Pacome Peodoh Zouzoua ilikuwa ni pasi murwa kutoka kwa Maxi Mpia.
Bwana wewe, hizo ndio tunasimuliwa dakika 90 ambavyo zilipata kuwa Benjamin Mkapa na Young Africans kutamatisha shughuli yao kibabe kweli kweli na kutinga tu inafuata ya makundi ligi. Wangapi walikuwa wanatarajia kukiona hiki, lakini kama walikuwa wanatarajia kukiona hiki, lakini kama ulitufuatilia kipindi cha jana pia nilikuwa na Dominic Salamba nilisema Young Africans.